Sasa leo, mwambie mwenzako leo tunazungumza athari anazozipata mtoto iwapo wazazi watatengana. Haya, sasa unajua kutengana hivi, kutengana kwa wazazi ni kufanyaje? Ehe, huyu hapa. Kuachana, ehe, kutengana maanake
Kama watoto wamegombana wanatengana kwa kuachana au kuondoka majumbani kwao.
Aha, amesema kuachana. Ehe, kuachana, kutengana au kuacha watoto, si ndio? Sasa kama wazazi wataachana au watatengana, watoto tunapata madhara gani? Ehe, huyu hapa amesema kuwa yatima. Hivi yatima watoto wake, wazazi wake wanakuwa wapo bado au? Aha. Kwa hiyo hali yatima, ila ehe, huyu hapa anakuwa hawafahamu wazazi wake kamili. Hivi ukimfahamu mzazi unakuwa unasikia raha eti? Ehe. Haya, madhara mengine, huyu hapa amesema kuwa mwokota makopo. Umesikia mjasikia? Haya, familia bora. Hivi watoto wanaokota makopo wapo hawapo? Kwa sababu wazazi wao wametengana. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako tena. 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 Familia bora. Haya, madhara mengine kama wazazi watatengana ni nini? Ehe, tusogee kwa huku kidogo. Ah, wengine hamjui, mbona mjanyosha? Ehe, haya madhara mengine. Mbona? Ehe, huyu hapa. Ehe.
Watoto kutokupata matibabu.
Watoto kuto kupata matibabu. Hivi matibabu ni nini? Maanake kupata huduma za afya, si ndio? Kutibiwa, si ndio? Maanake ukiwa unaumwa alafu upo na mama peke yake au upo na baba peke yake, unaweza ukakosa hiyo haki, si ndio? Kwa ujumla unakosa haki yako. Ehe, haki nyingine ambayo unaweza ukapoteza kwa sababu wazazi wametengana ni ipi? Ehe. Anasema hawa nikwambie, nimegundua wanaopiga makelele wazazi wao wametengana. Nikikuona unapiga kelele wazazi wako. Haya, huyo hapa anarudia tena haki ile aliyosema. Ehe.
Kupata malezi bora.
Anasema kuto kupata malezi bora, si ndio? Aha, ndio maana sisi tunasema familia bora, taifa imara, si ndio? Ehe, mwingine kuto kupata elimu. Inawezekana eti? Kweli? Kivipi? Ehe, ndio. Ehe, kivipi?
Kwa sababu wazazi wake wanakuwa hawamlipii na njia za shule, hela za shule, anaweza kafukuzwa au ada, anaweza kafukuzwa shuleni.
Aha. Umeelewa sasa eh? Kwa kumbe wazazi wanatakiwa wasitengane, si ndio? Wazazi waendelee kuwa na umoja, waendelee kuwa na upendo, si ndio?
Kwa mfano,
Ehe, anatoa mfano.
mimi nauliza swali.
Ehe, anauliza swali Madam Chapa.
Nauliza swali. Sikilizeni. Kwa mfano, mimi hapa nimetengana na mwenzangu. Wewe kama wewe utashinda kupata elimu kwa sababu nimetengana na baba? Utapata elimu?
Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali itakuwa inamsimamia katika shule.
Na serikali inakusimamia. Serikali bila wazazi.
Gani? Ai nini? Aha.
Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu
sana. Wenzako wewe. Unajua ile siku ile napotoka shuleni nikakuta mama ameweka chumvi nyingi kwenye mboga. Sasa mimi nikala hivyo hivyo, ila baba alivyokuja alivyoona chumvi nyingi akapiga mama. Sasa unajua kilichofuata? Unajua kilichoendelea? Mama akaondoka, baba naye akaondoka, nikabaki peke yangu. Sasa angalia, angalia, marafiki zangu wenyewe wananicheka. Angalia, nilipokuja shuleni nikakosa haya, madaftari yameisha, hakuna hata anayenisaidia. Sasa tufanyaje? Eti basi watushauri hao watufanyeje kama mimi nimetengwa sasa? Waulize.
Haya, jamani, jamani, nawauliza, tulieni sasa.
Waulize. Waulize tufanyaje?
Nawauliza, sawa?
Mimi kama nimetengwa nafanyaje sasa?
Je, kwa mfano huyu kaka, sawa? Mnanisikia eh? Kwa mfano huyu kaka wazazi wake wamemtenga, yeye afanyaje?
Waulize tu.
Yeye afanyaje kama wazazi wake wamemtenga?
Aende akaambie polisi au asuluhishe matatizo ya wazazi wao.
Anasema aende polisi au asuluhishe matatizo ya wazazi wao. Ehe, wewe unasemaje?
Aombe ushauri kwa wengine.
Aombe ushauri kwa wengine. Mwingine anasema, wanasema uombe ushauri au la, uende kituoni upate suluhisho la wazazi wako.
Niombe ushauri kwa nani sasa?
Eti jamani, aombe ushauri kwa nani? Aombe ushauri kwa nani? Aombe ushauri kwa nani? Kwa nani? Jamani, anasema uombe ushauri kwa walimu au kwa watu unaowafahamu.
Basi sawa, nitaomba ushauri. Mimi naomba ushauri kwenu. Sasa basi tuimbe tu ili nifurahi. Tuimbe afu nifurahi, sawa? Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, msibe kwanza, subiri kwanza.
We
Mimi naanzisha wimbo, sawa? Mimi naanzisha nini?
tutulie.
Ili tuimbe na nyinyi marafiki zangu, maana nyinyi ndio mnanipenda, sawa?
Sawa.
Wimbo unaimba hivi, wimbo unaimba hivi: familia bora, tuimbe familia bora, tena familia bora. Haya, inapofuata inasema hivi: familia bora, taifa imara, tuimbe familia